Sababu ni jambo ambalo halifurahishwi na jamii nzima. Juzi palikuwa na mchezo wa CAF Champions League, lakini watu wa mabanda umiza wamekwenda kuweka kiingilio shilingi 500 mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, na bado mashabiki wanakuwa na kusuasua.
Kwa nini?
Lakini ukienda kwenye mashindano ya shirikisho, mashindano ambao wanacheza vilabu viliokosa nafasi ya kuchukua ubingwa, kiingilio buku.
Mabanda umiza hayo?
Mabanda umiza.
Kwa nini?
Huku ni kukosea watu wa mabanda umiza. Sasa nenda kawaambie kama hawataki kuonyesha mechi za ligi ya mabingwa wasionyeshe, lakini kuliko kuweka kiingilio shilingi 500.
Wao wanataka kiingilio shilingi ngapi?
Buku.
Hasa
Alafu mashindano ya shirikisho yawekwe 500. Kwani ngoja nikuulize wewe.
Ngoja kwanza Dosa, ngoja Dosa,
Ngoja, twende sawa. Twende sawa.
Sawa.
Mashindano yapi yenye value kubwa kwenye mashindano mawili?
Ligi ya mabingwa.
Kwa nini ligi ya mabingwa kiingilio kwenye vibanda umiza ya 500?
Sasa mimi hapo nafikiria inawezekana wanaweka 500 kwa sababu Yanga imepoteza mvuto, kwa hiyo mashabiki hawaendi kuiangalia timu yao, na Simba sasa hivi na mvuto, mashabiki wanaenda kuiangalia timu yao.
Sasa
kwa ukiweka buku, kiingilio ukiweka buku mechi ya ligi ya mabingwa upati watu.
Bwana, huku ni kukosesha heshima. Waambie wabadilike.
Wabadilikeje sasa?
Waambie wabadilishe mtazamo wao.
Waongeze viingilio.
Waende na hadhi ya mashindano. Mashindano ya CAF Confederation weke 500, mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika weke buku.
Sasa Dosa,
hawawezi wasionyeshe mechi zetu.
Wale wafanyabiashara Dosa.
Sawa. Lakini sio kutukosea heshima sisi kama wana Yanga.
Wanataka kiingilio cha ligi ya mabingwa hiyo buku.
Kio kikubwa zaidi ya shirikisho.
Haijalishi.
Haijalishi.
Kama huku 500 kule yake 250.
Eh. Wasituchezee bwana.
Umesikia alafu huko?
Nini?
TP Englebert Mazembe. Sold out.
No.
Uwanja.
Kazi ngumu hiyo.
Kwa wananchi mkiwa mnaenda kule. Kwanza wananchi wanaoenda kule wana tiketi?
Swala la kujiuliza. Hili swala tutamuuliza afisa habari wa klabu yetu ya Yanga. TP Mazembe ametangaza sold out. Je, yeye ambaye amezungumza kwamba baadhi ya misafara inaanza kutoka mikoani wanakwenda kuingilia na tiketi gani?
Wanazo?
Tiketi wanazo? Au TP Mazembe wameshagawa uwiano wa Yanga na Simba kwenye tiketi? Afisa habari atatujibu.
Sawa.
Tusije tukajutia sara familia zetu tukaenda Kongo mwisho wa siku tukakosa.
Mkaangalia kwenye vibanda umiza.
Ndugu zangu wa Klaus peleke hizi salamu. Afisa habari wa klabu ya Yanga tujibu. TP Mazembe wametangaza sold out. Maana yake ni nini?
Tiketi zimeisha.
Uwanja umejaa, si ndio? Huu uwanja umejaa kwa ajili ya mashabiki wa Mazembe tu au pamoja na kwetu?
Sawa.
Kama ni kwa sababu ya Mazembe tu, basi asitishe misafara ya watu kutoka Bukoba huko. Sawa? Mimi naamini salamu hizo utazifikisha, lakini pia nenda kawaambie vibanda umiza tunawachukia kwa namna wanavyofanya.